Trade, employment and local industries have taken center stage in Embu County following a meeting between the Deputy President Professor Kithure Kindiki and grassroots leaders. The discussion covered new market routes, electricity connections and county industrial parks as the government seeks to drive growth.
Government development plans in Embu are receiving fresh attention, with Deputy President Kithure Kindiki engaging local leaders on infrastructure and economic programs aimed at improving household livelihoods. Talking about local infrastructure projects, the Deputy President highlighted ongoing investments in Embu County, including the structure of 12 modern market to support small traders and mama mboga, extensive road expansion projects, and last-mile electricity connectivity initiatives.
You are the grassroots leaders. Nyinyi ndio watu kueleza watu maneno huko mashinani. Ukisikia watu ya one term wakisema hakuna maendeleo, unawatajia barabara. Nimetaja zaidi ya barabara saba hapa Embu ambazo zinaendelea. Masoko nimetaja, mambo ya kahawa nimetaja, nimetaja mambo mingi.
Defending development records, Kindiki challenged political opponents and critics to account for their own past development records rather than engaging in what he termed retrogressive, divisive, or petty politics.
Kwa hivyo ni lazima kila Mkenya awe na kadi ya matibabu ambaye itampunguzia gharama ya matibabu akienda hospitali. Na leo hii katika hospitali zetu za level 2 and 3, health centers and dispensary, matibabu ni free kwa sababu serikali ya Kenya kupitia SHA imelipa katika hiyo primary health care.
Embu Governor Cecily Mbarire, in alignment with the national agenda, she affirmed that the Embu is proactively executing projects aligned with the national bottom-up economic transformation agenda to achieve industrial growth and poverty alleviation at the grassroots level.
Na sijui kama mumeona kwamba huyu kijana yetu kweli ni fire. Hasomi mahali, hakuwa na notes kama zile mimi nabebanga nikiongea na watu wangu, na ametaja project zote za Embu County. Ametaja mabarabara yetu yote. Ameongea maneno ya agenda yetu ya development.
Political and development issues also featured prominently during the engagement with the leaders, linking Deputy President Kithure Kindiki's political future to the 2027 elections and calling for unity in the Mount Kenya region.
Kati tuko na serikali ya upande ule, mlima ni moja, serikali ni nzuri, serikali ni mafuta, tushikilie serikali. Wakati uongozi umekuja upande huu, mlima uliona madharau kama hiyo.
Kama nyinyi muko two term na four term, muko two term ya William Samoei Ruto na muko four term ya Professor Kithure Kindiki.
The initiatives are expected to boost economic opportunities, create jobs and improve livelihood in Embu County. Vivian Anyango, KUTV.